Sasa moja ya vitu ambavyo vinaleta msongo wa mawazo ni kutofanya kazi. Umepewa kazi, hujaifanya kazi. Tumekubaliana utatekeleza hili, hujatekeleza. Unarukaruka. Hapo kwa kweli hatutaelewana. Nadhani katibu mkuu umenisikia. Dapu umenisikia. Na watendaji mmenisikia. Wajibu wetu kama taifa ni kufanya kazi. Wizara hii ni wizara nyeti na wizara muhimu. Tunapokuwa na watu ambao wana changamoto ya msongo wa mawazo sana, itatuletea changamoto ya utekelezaji wa kazi na mipango ambayo serikali imejiwekea kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Na leo hii vifo vya mama na watoto vimepungua. Zile kesi ambazo tulikuwa tukizisikia kila siku kwenye vyombo vya habari, mara sijui Kahama mama amefariki na mtoto kwa sababu hajatoa 50,000 ya rushwa, sijui mara Tanga mama hajahudumiwa kwa sababu hakutoa 10,000 ya rushwa, amefariki na watoto. Hizi kwa kiasi kikubwa zimepungua. Kwa hiyo niwapongeze sana kitengo cha afya na niwatake endelezeni sasa, ndio muongeze jitihada, kwa sababu mnapofanya kazi nzuri tukajisahau kidogo, ikatokea tukio moja au mawili tu, tutatia aibu na yale yote mazuri yanafutika. Sasa mnajua wanadamu, ukifanya mema 1000 ukakosea moja tu, basi wanahangaika na lile moja ulilokosea, hawaangalii yale mazuri mlioyafanya. Kwa hiyo niwatake mkurugenzi, jitahidi, mwambie mkurugenzi nani, Dr. Rashid, ongezeni kasi. Nataka niwaone mnafanya kazi, mnazungumza na waganga wa mikoa, waganga wa wilaya, kwenye vituo vya afya kipindi hiki mpaka tunamaliza uchaguzi nisisikie kesi yoyote. Kwa hiyo mna wajibu wa kuhakikisha mnafuatilia wale ambao watasababisha madhara, basi hatua za kuwafukuza moja kwa moja zichukuliwe, za kuwanyang'anya vyeti zichukuliwe bila kuchelewa. Yule anayekwenda kusababisha kifo cha mama na mtoto, na sheria zenu ninyi madaktari mnazijua, basi hatua kali zichukuliwe ili taifa letu liendeleze misingi ile ambayo baba wa taifa ametuachia. Na uwatake waganga wengine kwenye mikoa yote 25 iliyobakia kuongeza jitihada. Pale ambapo kutatokea changamoto, sita sita kuchukua hatua hapo hapo, na nimekuwa nikifanya hivyo sita sita, kama ni mkoa na wilaya wote waganga nitawaondoa, ili kusudi tuhakikishe kila mmoja wetu anaweka misingi ya kuwatumikia Watanzania. Na kwa sasa hawana sababu, hawana sababu. Vyombo vya usafiri wanavyo na rais wetu anawaangalia, kwa hiyo hawana sababu. Akitaka kusafiri kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, akitaka kusafiri kutoka wilaya moja kushuka chini kwenye vituo vyake vya afya, kila kiongozi amekabidhiwa usafiri. Kwa hiyo nichukue fursa hii nikuagize wasisitize na waandikieni barua. Maelekezo haya yashuke kwa barua. Atakayefanya kosa huko chini, mganga wa mkoa, mganga wa wilaya, ninawaweka pembeni hapo hapo bila kuchelewa, kama ambavyo tumekuwa tukiendeleza kufanya.